Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mabishano yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye page ya Aaliyah. Mwanamke mrembo kweli kweli huyu. Mabishano kati ya timu Aaliyah na timu Zuchu wameweza kuvana hapa kwa sababu popote ambapo kunaonekana na picha za Aaliyah basi lazima Zuchu atajwe kwa namna yoyote ile. Ni katika labda kuwa compare kwamba nani na nani, nani mzuri, nani mbaya, nani ameolewa, nani hajaolewa, sijui nani anapendwa, nani hapendwi, na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kwenye hizi posti za Aaliyah basi comment kama hizo za kina za timu Zuchu waga zinajaa na timu Aaliyah na wenyewe unakuta wanawajibu pale. Huyu akaja akasema, kwani huyu dada alishawahi kuolewa? Mbona kavaa pete ya ndoa? So huyu hapa na amemcheki Aaliyah mkononi na kagundua kwamba Aaliyah ana pete ya ndoa. So anajiuliza kwamba je, alishawahi kuolewa? Huyu akaja akasema nilitaka hata mimi kuuliza au kaolewa ya kimya kimya. Huyu akaja akasema kwamba ndo hivyo. Luludiva akaja akasema mtoto mzuri sana huyu jamani. Aaliyah akasema uzuri wa mama yangu. Uzuri wa mama yangu. Huyu akasema kwamba we ni mzuri sana chombo ya boss. Huyu akaja akasema kwamba sasa kwa nini huweki nyimbo ya Zuhura Aaliyah katika posti zako? Why? Huyu akaja akasema acha kupangia mtu kwenye akaunti yake wewe. Huyu akasema kwamba utakuwa umetumwa wewe. Kwani lazima, hebu tusipangiane cha kufanya. Mwisho utakuja kusema mbona huweki makalio ya Zuchu. Huyu hapa akaja akasema ila Diamond Platnumz kweli hajui kula vitu vizuri. Sijui kafata nini kwa yule Bi Amanda. Huyu akaja akasema kwamba ipo hivi, Aaliyah analipwa mshahara, Zuchu anaingiza pesa nyingi sana WCB. Unaelewa tofauti? Zuchu haachwi. So huyu hapa anasema kwamba tofauti ya Aaliyah na Zuchu ni kwamba Zuchu analipwa mshahara, Aaliyah analipwa mshahara, alafu Zuchu yeye anaingiza pesa nyingi sana pale WCB. Hiyo ndo tofauti yao. Huyu akaja akasema hapana bwana, tofauti yao ni utamu. Anasema kwamba Diamond Platnumz kuganda kwa Zuchu labda utamu. Huyu akaja akasema kafata sasampa za views YouTube. So huyu hapa anasema eti Diamond Platnumz kwa Zuchu kafata pesa za views YouTube. Huyu akaja akasema kwamba Mrs Dangote mzuri kweli kweli, achana na Amanda wa kuchola kutoka Zenji. Unaweza kuona hapo comment za watu. Yani popote kwenye post ya Aaliyah lazima comment za watu ziwepo hivyo. Huyu akasema kwamba unachekesha nyie, kaolewa lini mwenzetu? Huyu akaja akasema hii ndo fitina sasa. Karembo kenyewe lazima achanganyikiwe yule mwenye uso mzito. Anasema anasemaje huyo? Anasema subiri jamani, kaka yetu karogwa sio bule. Huyo Zuchu kapatikana bikra ama anasema sikazagamuliwa mwanzo, kaolewa ndoa ya kuomba mpaka kwenye redio. Kama Diamond Platnumz ya kumpata na bikra pia yeye ni kama tu Aaliyah. Anasema alikuwa wa Aaliyah mwanzoni. Zuchu akamuiba licha ya kuwa BFF wake. Wadada hawana kwamba dada hana haya yule, alafu ni kabaya kweli kweli. So hizo ni comment za watu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Sasa jamani, mambo ya Zuchu anatokea wapi? Hebu achaneni na dada wa watu jamani, nendeni nenda kwamba anasema kwamba nendeni na mtu wenu hapo. Okay, alikuwa anasema labda endeleeni na mtu wenu. Achaneni na Zuchu kwenye page ya Aaliyah. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz ameacha pisi kama hii kwa tamaa zake. Anasema kapole kenyewe jamani, kazuri kweli kweli, Mungu amtunze Aaliyah wetu. Mimi nakupenda sana kuliko chochote kile Aaliyah, I love you. Huyu akaja akasema acha basi kuliko chochote. Huyu akasema kwamba kusema una ukweli unampenda mtu kuliko chochote ni riski ujue. Kusema ukweli unampenda mtu kuliko chochote ni riski ujue. Achilia tu kazi. Yaani unakuta kuna vitu vingine vingi pia umecombine kwenye neno chochote. Da, mshikaji umejimaliza kinyama.
Huyu akaja akasema tafuta hela mvulana, wacha kushobokezi pisi za matajiri. Huyu akasema pia kwamba kuliko haya bwana. So hapa anasema eti unampenda Aaliyah kuliko chochote, unamaanisha kuliko hata chululu yako, au sio? Huyu akasema pia kwamba angekuwa mzuri angeolewa kwanza, maana tunaona anapigiwa debe na Ricardo Momo. Wacha nicheke mimi niongeze siku za kuishi. Huyu dada alikuwa anatoka na bosi wake, kwa nini asimuoe kwanza? Leo hii ndo kwamba leo hii ndo ababaike. So huyu hapa anasema eti Ricardo Momo ndo asivyo anampigia debe Aaliyah. Huyu akaja akasema pole, kunywa maji punguza uchungu msichana. Zuchu huyo wenu anatumika tu kwa maslahi binafsi. Kama hapendwi basi huyo alipo, kwamba basi huyo alipo hapo pia hapendwi. Anasema anatumika tu kuingizia pesa lebo. Diamond Platnumz si mjinga. So huyu hapa anajibu huyo kwamba kama Aaliyah hapendwi, anapigiwa debe na familia, basi hata huyo aliyopo pia hapo naye pia hapendwi vile vile. Anasema mjini nyota na uzuri wako bado unatumika gizani. Zuchu amejua kuwapa fimbo za kichwa. So huyu hapa anasema eti Aaliyah ni mzuri lakini anatumika gizani, mjini nyota. Kwa sababu kwamba umri wako na maneno yako haviendani kabisa ndugu yangu. Maskini unaharibika ukubwani kama nyanya. Huyu akaja akasema kwamba ukiniuliza sasa hivi Nasibu ameoa nitakwambia ndio. Kamuoa nani? Nitakwambia Zuhura binti Osman na ndo mke wake wa kwanza. Huyu akaja akasema roho ya mpenzi wangu, akamtagi hapa. Huyu akaja akasema wow, anasema nyie watu wanaumbwa bwana. Nampenda sana huyu dada, hana mambo mengi na kupenda sana Aaliyah. Ukute Diamond Platnumz anamuandaa kumuoa mke wa pili. The phone is ringing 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 ringing.